Vitu vya ulimwengu huu, kwa sababu Yesu Kristo hakuja kuhubiri ufalme wa ulimwengu huu. Yesu alikuja kuhubiri kuhusu ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Yesu Kristo mara nyingi alikuwa anasema the kingdom of heaven is like, ufalme wa mbinguni ni kama. Maana Yesu Kristo alikuja kuhubiri kuhusu ufalme wa mbinguni, si ufalme wa dunia hii. Praise the living God. Lakini leo hii wahubiri wanahubiri kuhusu ufalme wa dunia hii. Utainuliwa, utaenda ng'ambo, utapata pesa, utapata gari, utafanya hivi, utapata hiki na hiki. Lakini hiyo sio lengo ilimleta Yesu Kristo katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kanisa ya kweli lazima ihubirie watu kuhusu ufalme wa mbinguni. Maana hii dunia, maandiko inasema tunakaa miaka michache. Lakini kuna dunia ya milele. Kuna dunia ya milele na kuna dunia hii tunaona ambaye inahesabiwa siku, masaa, wakati na miezi na wiki. Na ujue kitu kinapohesabiwa siku, kinapohesabiwa miaka, hiyo kitu kina the expiry date. Unaona wakati unga inapotengenezwa ama mafuta inaandikwa the date of manufacturing and the date of expiry. Ndio inaandikwa the date. Na hii dunia, kwa nini tunasema leo ni Jumapili? Leo ni Jumapili, mbinguni ni siku? Praise God. Leo ni Jumapili, mbinguni? Leo ni tarehe 14 mwezi wa 6, mbinguni? Praise the living God. So ina maana mbinguni hakuna siku wala miaka kwa sababu ni eternity. Lakini dunia hii leo ni siku, leo ni siku Sunday, tarehe mwezi Mbona hivyo?
14.
Kwa sababu iko na expiry date. Praise the living God. Sasa kuna dunia ina ngapi? Dunia ya wakati na dunia ya milele. Kwa hivyo hii dunia tunapoishi ni ya milele ama ni ya wakati? Ni ya wakati. Na ndio maana Mungu, kwa nini Yesu anafundisha kuhusu the kingdom of heaven? Ni ili tupate kufikiria sana kuhusu the ulimwengu ya milele. Praise God.
Amen.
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 Lakini mara nyingi tutafikiria kuhusu dunia ya milele ama ni hii dunia ya kuisha? Ni dunia ya kuisha. Praise the living God. Amen. So maandiko inasema ya kwamba the kingdom of heaven ama ufalme wa mbinguni umefananishwa na wanawali 10. Wanawali 10. Wanaitwa 10
Wanawali.
10 virgin. Praise the living God. Wanawali 10. Maandiko inasema watano walikuwa wise. Watano. Alafu the other side
Lisa.
Walikuwa foolish. Praise the living God.
Amen.
Watano walikuwa werevu na watano wajinga. Na wakati Mungu Yesu anapofundisha mambo haya alikuwa anamaanishaje? Maandiko inasema wanawali 10 walisukua taa zao kwenda kumlaki bwana
harusi.
Na kati ya wao watano walikuwa werevu na watano walikuwa wajinga. Na maandiko inasema walikuwa wanaenda kumlaki bwana
harusi.
Huyu bwana harusi ni nani? Huyu bwana harusi ni Yesu Kristo. Kumbuka Yesu aongei kuhusu ufalme wa dunia hii. Yesu aongei kuhusu harusi.
Ya mzee fulani. Yesu anaongea kuhusu the kingdom of heaven. Na sasa Biblia inasema ya kwamba wanawali walichukua taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Huyu bwana harusi ni nani? Huyu bwana harusi ni Yesu Kristo. Na wanawali 10 ni nani? Hii tunaweza sema ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Yesu anaongea kuhusu kanisa.
Kanisa.
Kwa sababu gani? Ni akina nani wanamngojea Yesu kurudi mara ya pili?
Kanisa.
Ni Waislamu? Ni Wahindi?
Hapana.
Wahindi wanaabudu ng'ombe. Waislamu wanaabudu Muhammad. So nani anangojea kuja kwa Yesu mara ya pili? Eh? Ni Wahindi ama ni kanisa?
Kanisa.
Ni kanisa. Biblia inasema ya kwamba wanawali 10. Wakati inapoongea kuhusu wanawali inazungumza kuhusu kanisa. Maana kanisa ni mfano wa mwanamke. Ukiona mahali Bible inaongea kuhusu mwanamwali ama mwanamke, inaongea kuhusu kanisa. Na maandiko inasema ya kwamba wakachukua taa zao kwenda kumlaki Bwana Yesu. So hapo tunapoongea inaongea kuhusu kanisa, inaongea kuhusu kanisa. Leo hii kanisa ndio wanangojea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini kuna shida. Maandiko inasema ya kwamba wote walikuwa 10 na walikuwa pamoja. Walikuwa 10 na walikuwa pamoja. Wanapokula wanakula pamoja. Wanapoabudu wanaabudu pamoja. Wanapoimba wanaimba pamoja. Wanapotoa sadaka wanatoa pamoja. Lakini the problem, maandiko inasema ya kwamba watano wakawa wajinga, watano wakawa werevu. Praise God. Uliza mwenzako uko pande gani?
Uko pande gani? Mukuru. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea kuhusu kanisa. Kuna watano werevu na watano wa sasa uko wapi? Uko pande gani? Wise or foolish? How do you prove?
Nice.
How do you prove?
I'm righteous.
Eh?
I am righteous person.
You are righteous. Mathayo 1:21 inasemaje? Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. So ni wengi wanasema Yesu ni Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini si kila mtu ataingia katika ufalme wa mbinguni. Unanielewa vizuri? Si kila mtu anayemuita Yesu Bwana Bwana ni Muislamu, ni Mbudhi, ni Muhindi ama ni Mkristo. Nani anaita Yesu Bwana? Ni Wakristo ama si Wakristo? Na nyinyi mnamuitanga nani?
Bwana.
Eh?
Bwana.
Si hata nyinyi mnamuitanga Bwana. Lakini Yesu Kristo anapoongea, anaongea kuhusu kanisa. So kuna kitu tunafaa kujiuliza, kwa nini watano ni werevu na watano ni wajinga? Na unajua walikuwa wanakaa pamoja. Praise God. Kwa nini watano ni wajinga na watano ni werevu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia Mathayo, tuangalie Mathayo 7, Matthew chapter 7. Tuangalie 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Basi maandiko inasema yule asikiaye maneno yangu na kuyafanya amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaya, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Praise the living God. Unajua unapojenga nyumba, kitu cha muhimu kufuatilia ni msingi. Pale tunajenga kanisa, tulitumia pesa nyingi sana Kuweka msingi. Ndio ulisikia tulitumia zaidi ya 1.5. Hizo zote tulitumia kwa ajili ya kuandaa msingi. Kwa sababu katika nyumba, unapojenga nyumba, sa kufuatilia sana ni msingi. So maandiko inasema the wise person ama mtu mwerevu alijenga nyumba yake wapi? Juu ya mwamba. Unajua mtu mwerevu anafikirianga kuhusu the future. Ana, yani athwanasia mantu yake ya. Na ibo ntu mwokio nyumba mwea erasia kumenyera musingi bwea nontu nakuthwania uturo bwa nyumba iji. Bana turia mwako. Praise the God.
Amen.
So muntu umume, Biblia iriuga atia? Uria wibacua ruteto rwakwa arubwithia, ndimubwanania na muntu umume uria wokere nyumba yake iguru ria iia. Riria ruu rwejire na kiurutani, Biblia irua nyumba iria itawire. So ukiakolelia muntu umume nathwanacia mantu ya keya, lakini kia gitithwanacia mantu ya keya. Ukiangalia siku ya leo, watu wengi hawafikiri kuhusu ufalme wa mbinguni, hawafikiri kuhusu hiyo dunia ya milele, wanafikirianga tu mambo ya hapa duniani. Na ndio maana leo hii watu hawafikiri kuhusu mioyo yao, wanafikiria tu nitakula nini, nitakunywa nini, nitaishaje, nitafanyaje. Hawaulizi leo hii nikitoka katika huu mwili, roho yangu itaenda wapi? Na ndio maana watu hawana shughuli na mioyo yao. Wako na shughuli na maisha yao ya miili yao, lakini hawana shughuli na mioyo yao. Na ndio maana hakuna mtu anakaa ajiulize, na hii nafsi yangu ikitoka ndani yangu, ikienda kwa Mungu, itakuja, itafika kwa Mungu ikiwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Ndio maana mtu mwerevu, Biblia inasema ya kwamba alijenga nyumba juu ya mwamba. Huu mwamba ni nani? Huu mwamba ni Yesu Kristo. Maana maandiko inasema Yesu Kristo ndio jiwe lililokataliwa na wajenzi, na saa hii ndio jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo inasema mwerevu alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Kujenga maana yake ni nini? Ni mahali umeweka imani yako. Kujenga ni mahali umeweka imani yako. Umeweka imani yako wapi? Kwa Yesu ama kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii katika ulimwengu wa Ukristo kuna shida. Watu hawafikirii sana. Unajua, wakati unapojenga nyumba kama ile kanisa tunajenga pale, tulifikiria sana. Na hata mwenye kujenga, engineer, ilibidi afikirie sana. Maana alisema mahali tunajenga kuna mchanga mwingi, itabidi nyumba ichimbiwe chini sana. Kwa sababu anajali maisha ya hii nyumba. Praise the living God. Alifikiria sana kuhusu msingi, kuhusu maisha ya baadaye ya hii nyumba. Lakini leo hii watu ambao ni wapumbavu hawafikirii sana kuhusu mambo ya imani yao. Haleluya.
Amen.
Tupe Yesu makofi. Unajua ni nini watu wanaita wokovu? Kile watu wanaita wokovu ni kwenda kanisani, kutoa sadaka, kuimba, kuomba, tosa. Hiyo ndio wokovu. Lakini kwa kweli, hiyo ndio wokovu? Ni kwa sababu ni wajinga, hawafikirii sana. Batithwanacia sana, nontu batina ume. Muntu utina ume atithwanacia sana. Nikio ntu rwari, muntu e kanisene. Mtu ako kwa kanisa. Miaka nenda miaka rudi. Lakini yeye ni mwenye dhambi. Mtu anasema, "Naamini Yesu, lakini mimi ni mwenye." Ukiangalia huyu mtu, haya afikirii sana. Kwa sababu gani? Mungu alisema tuamini Yesu tubaki Dhambi. Nani anaambiwa amini Yesu? Si ni mwenye dhambi. Baada ya kuamini Yesu atabaki tena mwenye dhambi. Mwenye dhambi akikufa leo ataenda kwa Mungu ama ni jehanamu?
Jehanamu.
Jehanamu. Lakini kwa sababu ya watu ni wajinga, hawafikirii sana kuhusu mambo haya, na ndio maana watu wako na wokovu kiolelaolela. Wokovu kiolelaolela. Praise the Lord. Amen. Nimeokoka. Yesu ni Bwana, naenda mbinguni, lakini mimi ni mwenye dhambi.
Wapi?
Are we together?
Yes.
That cannot make sense. Nimeokoka, nimemwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, lakini mimi ni mwenye dhambi. Hiyo inaeleweka? Hiyo inaeleweka kweli? Praise the living God. So maandiko nasema mtu mwerevu alijenga msingi juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu. Where do you put your faith? Unajua kujenga nyumba ni mahali ambapo umeweka imani yako. Leo hii watu wameweka imani yao kwa wao wenyewe. Na ndio maana leo hii hata kama watu wanamtaya Yesu, wanamtaya kwa mdomo tu, lakini ule wokovu wako nao ni wokovu wao wenyewe. Na ndio maana watu wengi wanajidai ni Wakristo, lakini ndani ya mioyo yao wanajiita wenye dhambi. Kwa sababu gani? Wameweka imani yao kwa wenyewe. Wao ndio wanasuluhisha dhambi zao. Na ndio maana kila wakati wanaomba msamaha. Kwa sababu gani? Huu wokovu haujajengwa kwa Yesu, huu wokovu umejengwa kwao wenyewe. Lakini hapa kuna nyumba mbili. Kuna nyumba ilijengwa kwa mchanga na kuna nyumba ilijengwa juu ya mwamba. Hii ilijengwa juu ya mwamba, wakati gharika ilipokuja ilianguka ama ilisimama? Lakini ilijengwa juu ya mchanga, wakati dhoruba ilipokuja ilisimama ama ilianguka? Ilianguka. Maana yake ni nini? Kuna kuweka imani kwako mwenyewe na kuna kuweka imani kwa Yesu. Watu wengi wameweka imani kwao. Mwanadamu hana uwezo. The power of man is limited. Nguvu ya mwanadamu iko na mwisho wake. Na ndio maana mwanadamu hata akijaribu kujitakasa, unajitakasa asubuhi, ikifika saa 7 wewe ni mtakatifu ama wewe ni mwenye dhambi? Kwa sababu nguvu yako iko inafika kiwango inashindwa. Mwanadamu matendo yake yanaweza kuwa mazuri asubuhi, saa 7 yanaharibika. Praise the living God.
Amen.
Mwanadamu anaweza kuwa saa hii anafikiria vizuri, baada ya lisaa moja anafikiria vibaya. Praise God. Uteitare mwi baso were tunaringa we bonthori. Na kule ita iba so thoko te umina bumite. Ni umagati umu. Uri bwa kinai kanyu kinai we. Kitetie. Bana bai basuo. Kwa bwa kinai kitetie. Na yani uti muntu uguthuritie, uti uruite nawe, ukiri utheri uruthwaki, kwa kinai giathetie atia?
Keitia.
Akiuma.
Bana bai basuo. Bwana Yesu asifiwe sana. So, uthwana se biu ni mbi. Uti muntu urakuthuria, uti muntu uruite nawe, lakini ukiriki ukaigua kinai giatia atia kiitite. Na kwi ntuku no kwigua uwiritwe utheri, kinya utibua wetheretwe. Amen. So, indi ukiawika faith, kana wika imani kiri uwe, iita riria uthuri, kana iita riria kinai giu kieya, kethi wonoke bwokirwe yaku bukuthuka butathuka. That's why Biblia irwa kiaa kiokere nyumba iguru ria mbi, ria muthanga. Gwokerwa muthanga, igwokero riaku wengwa mwanadamu ombi na muthetu, na mwanadamu ombirwe wa muthanga. Kwa hivyo mwanadamu uweka wirigiro kiri uwe wengwa, wonoke bwaku butimenya kuroma. Na ibo ntwite antu ruari, nontu bekite wonoki wirigiro bwao kiri we wongwa. Ibo ntwite muntu ati witikia atiri Jesu namuthererie. Ayukira rukiri gwa Murungu ndekera, auga ni sawa sawa nkuthera, lakini gwakinya thaa 7, kwa mwise Murungu. Nontu bwa mbi. Wokete wirigiro bwaku kiri mbi, ki muthanga. Kwa kalugo kareya kanini. Wonoke bwaita. Bana turi amwe nabo. Katu imbetete uru, mbetete uru.
Kwirira Murungu ndekera indiriririe kanjiria wite uru. Ndakinya antu wasema nake ntukaiririria mbetete uru kana ngucoka. Murungu baba ndi mwisia ndekera kwethia atia kwiririria no nthambie kambetete uru kanjiria wita. Ngasema niabie nkaiririria kambete anga ngucoka. Indi antu batu bakwa my time iuru nkomene kwa Murungu kwa Saitani. Bwibwe tonoke fake salvation. Imejengwa juu ya mchanga. Kwa nini watu wanasisitiza lazima waombe msamaha kila siku? Ni kwa sababu their faith not built on the rock. Wamejenga kwa mchanga. Wamejenga kwao wenyewe. Na kama umejenga kwako wenyewe, ndio maana wokovu wako huwezi kusimama. Wokovu wa mwanadamu huwezi kusimama. Ndio Biblia inasema ya kwamba usijitegemee na usijiamini. Kwa sababu gani? Unaweza kuamka usikie uko na furaha, na kuna siku utaamuka ujikute uko na hasira. Sasa kama imani yako umejenga kwako, wakati sasa umeamka umesikia hasira, huo wokovu umesimama au umeanguka?
Umeanguka.
Praise God.
Amen.
Uliza mwenzako umejenga yako wapi?
Umejenga yako wapi?
Benja yako umejenga wapi?
Hii inaongea kuhusu kanisa, tunaongea kuhusu kanisa. Hata ndani hii kanisa, yes, tuko 10. Sote tuko pamoja. Lakini katikati hapa kuna wako wise na kuna wale wako foolish. Praise God. Amen. Amen. Bible inasema tafuta kwa bidii kupata hekima. Amen.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Methali, Proverbs 16:16. 16:16. Proverbs 16:16 inasemaje?
Si afadhali kupata hekima kuliko adabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
Maandiko inasema ya kwamba ni afadhali kutafuta hekima kuliko fedha. So ome saiti yambe ya mbeca. Mbitu endae ni umeka mbeca.
Pesa.
Ni ontoria uria kuna we ni ontoria.
Victoria.
Kenda itha Murungu akworia, Murungu akwaa mbeca, kenda uria bwea na ukaracia. Tipo? Lakini Biblia irua atiri, uria ume saiti into bingi bio, saiti into bingi bionthe. Tuya kanisene nikenda turitanwa mantu ya unene bweru. Tuya kanisene nikenda turitanwa kuhusu eoro kana kingdom. E Murungu burayenda. Niguo nto Biblia ikatiba ya unene bwa Murungu. Kenya kuna katiba ekuo, tibuo? Turitanawa katiba ya Kenya. Ino ikatiba ya eoro. Ibo nto tuya kanisene nikenda turitanwa mantu ya katiba ya unene bwa eoro.
Amen.
Na atia Murungu, na atia unene bwa eoro bwenda. That's why Biblia inasema ya kwamba tafuta hekima kuliko vitu vingine vyote. So ukiakolelia maandiko yaliwa atiri, ari 10 wote wakachukua taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Lakini watano wakawa werevu, watano wakawa wajinga. So ukiakolelia kia rira kia kiaka nyumba iguru ria muthanga kitathwanirie na inya. Kitacingatire fuse ya nyumba iriku? Athwanire tu mboka oke utheri bonka ye nyumba. Lakini nathwana cia ruuo rukeya. Nathwana cia miomba ikeya.
Ari.
Nibu untu indi wonokio bwa muntu bumbisi kiwe kana bwiki kiwe. Ibu untu ruuo rwiya kaluo kanini gakeya, tuthie imwe, Murungu ndi mwisia. Baba ndekera. Ugwa ndekera ukona wi sawa. Nyuma ndagika imwe, ndi mwisia. Nontu wonokio bwa muntu kana imani yiki kiwe, imani witiumba kuroma. Bwana Yesu asifiwe sana. Woka iguru ria muthanga, iwoka kiwe wengwa. Ni uciirigira we wengwa. Ukathoma Juno 28, mstari wa 26.
Proverbs 28:26 nasema,
Mwenye kujitumaini moyo wake ni mjinga,
mwenye kutumaini moyo wake ni mjinga,
bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa.
bali aendaye kwa busara ataokolewa. Mwenye kutumainia moyo wake ni mjinga. The fool trust his own heart. Mjinga huamini moyo wake mwenyewe. Kwa lugha nyingine, mjinga hujiamini. Kwa nini watu wanasema ni wenye dhambi? Ni kwa sababu wanaamini Yesu ama wanajiamini. Ukiamini Yesu atakuosha dhambi na utakuwa na dhambi, lakini ukijiamini utaishi na dhambi. That's why Biblia inasema kwamba the fool trust his own heart. Mjinga anaamini moyo wake, anayejiamini ni mjinga. So ukiangalia dunia inasemaje? Nthiguru yuga atia? Itikia Yesu kana uciitikie? Usema dunia yuga atia? Believe you are self.
Self.
Praise God. And when you believe yourself, unapojiamini wewe mwenyewe, utafanyaje? Utajifanyiaje? Praise God. Hata ukijaribu kuosha dhambi, utaosha dhambi kweli? Kinya ukageria kwithambia wisia bwaku na maromba. Uweka fast ukaromba nya ntuku 10 utaria, ukitheracia mesia, nyuma ya kuthiria ntuku 10 uri umutheru kana uri mwisia? Praise the living God. Nontu iwe ukurita ngugi iji. Nontu iwe uciitikitie, kwina witikia Yesu na uciitikia. Ni ontu antu baturaa bari Akristo lakini batacemania ngugi ya mutharaba ka baciitikitie. Jesu Kristo nakuire mutharabene miaka 2000 ithirire. Lakini mwanka rwari antu barua bena mesia. Nontu bena mesia, inabokete imani yoo iguru ria iria kana iguru ria muthanga? Iguru ria muthanga. Muthanga ni uwe. Muthanga i mwanadamu. Muthanga ni uciitikia. Na Biblia irua muria wirigaira moyo wake ni mbi ikia. Ni ndene moyo wa muntu ibibi umaku bibia. Ibibia ka ibibie? Ibibie. Na kati bibie, Murungu aenda ute moyo waku utumene wa upokee moyo wawe. Nontu moyo wa Murungu yo mwe. Yo mwe. So, ndio kia kuoleria, Biblia irua, aria 10 bareta kuthania muyukania, bayukia taa cio, bonthe 10 bari ata batari ata? Taa irimaanisha moyo. Imaanisha mbi? Moyo. Bai bari a moyo na bai bari a moyo. Praise the living God. Na Biblia inasema wakati walipochukua taa zao. Praise the living God. Wajinga walibeba taa zao, lakini hawakuchukua pamoja na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Cia ibiayukirie taa, lakini bitayukanirie amwe na mbi? Na mauta. Bwana turi amwe na turaria kuhusu rapture. Turaria kuhusu unyakuzi wa Riria Biblia ikuuga bareta kuthana muyukania, Jesu ararire ntuku ya mbi?
kanisa.
Ya mwiso. Ya kuyukua kwa mbi? Kwa kanisa. Nontu ari bamaanisha kani? Alafu muyukania ni Jesu. Alafu ntuku ya harusi ni ntuku ya rapture. Ya kuyukua kwa kanisa. Bwana turi amwe nabo. Turingire Mwathani rwi. So tunapoangalia sasa, Biblia inasema ya kwamba wajinga, waerevu walichukua pamoja na mafuta, lakini wajinga hawakuchukua taa pamoja na nini? Na mafuta. Hawa wako na taa, na pia hawa wako na taa pamoja na mafuta. Hawa wako na taa na hawa wako na taa, lakini wajinga walichukua taa zao, hawakuchukua pamoja na mafuta. Praise the living God. Na tunapoongea kuhusu mafuta, mafuta yanawakilisha nini? Roho Mtakatifu. Uliza mwenzako, uko na Roho Mtakatifu?
Kuna Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Are you sure? Uliza mwenzako, are you sure? Uko na Roho Mtakatifu wa Mungu?
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen. Unajua, wakati walipokuwa pamoja, wote waliimba pamoja. Walitoa sadaka.
Pamoja na wote wako na taa, lakini problem, wajinga walibeba taa, hakuwa pamoja na mafuta. Na ujue mafuta yanaonekana ama mafuta yanakuanga ndani. Kati ya mafuta na taa nini inaonekana? Ni mafuta ama ni taa?
Taa.
Ni taa. So wajinga wakiwa na taa na werevu wakiwa na taa, wajinga hawakujua ya kwamba taa zao ni tofauti na taa za werevu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Tukiweka mwenye dhambi, Mkristo mwenye dhambi hapa na Mkristo mwenye haki hapa, ukiambiwa utofautishe, utatofautisha? Na wote wakianza kushuhudia, watashuhudia aje? Nimeokoka Yesu ni? Nimeokoka Yesu ni Bwana. Huyu ni mwenye dhambi na huyu ni mwenye haki. Praise God. Hebu kuja mlete. Awe kuja. Tuseme huyu ni mwenye haki na huyu ni mwenye dhambi. Si wote wanangojea Yesu kurudi mara ya pili? So ukiangalia hawa wawili utatofautisha? Wanapoimba utaona tofauti? Wanapoomba utaona tofauti? So wote wanapotumika Mungu wanamtumikia pamoja. So kile kiko na tofauti na huyu na huyu ni nini? Eh?
Mafuta.
Eh?
Mafuta.
Imani, mafuta, imani, mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu ni mwenye haki na huyu ni mwenye dhambi. So tunapoangalia kwa sura ya nje hautaona tofauti. So katikati ya wale wanawali 10, ungewaangalia wote wako na taa zao, wote wanaomba pamoja, wote wanaimba pamoja, ungewaangalia ungeona tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tofauti ya huyu na huyu ni nini? Si kwani huyu hana moyo? Eh? Huyu hana moyo? Ama ni huyu ako na moyo? Watu wako na moyo ama hawana moyo? Sasa tofauti yao ni nini? Eh?
Oil.
Huyu ako na mafuta na huyu hana mafuta. Ni nini?
Roho Mtakatifu.
Mafuta ni Roho. Roho Mtakatifu anakaanga wapi? Eh? Na ni lini mtu anapokea Roho Mtakatifu wa Mungu? Wakati ameombewa? Wakati ameenda kanisani? Wakati ameanza matendo mabaya? Ni lini anapokeanga Roho Mtakatifu?
Anapoamini.
Wakati anaamini. Anaamini nini?
Neno.
Si hawa Wakristo wanajiita wenye dhambi kwani hawaamini neno?
Amin.
Eh? Hawaamini? Na kama hawaamini, wana Roho Mtakatifu wa Mungu? Hebu turudi. Ni lini mwanadamu anapokea Roho wa Mungu ndani yake? Anapoamini. Anapoamini nini?
Neno.
Wakristo wote wanasema wanaamini Yesu. Ni kweli ama si kweli? Na wote katika kila dini wanasoma hii neno na wanasema tunaamini. Lakini for sure hawana Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yao. Tuangalie Acts chapter 3 verse 19. Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Acts chapter 3 verse 19.
Tubuni basi.
Tubuni basi mrejee,
mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa
kwa kuwako kwake Bwana.
Kutoka kwake Bwana. Maandiko inasema ya kwamba tubuni basi mrejee. Repent and return. Kwa hivyo mwanadamu hawezi kupokea Roho wa Mungu kama hayafanya repentance.
Na kuna repentance kulingana na mawazo ya mwanadamu na kuna repentance kulingana na Biblia.